Ambaye hawakujangi hapa mara mingi. Sisi wengine watu ya hapa nyumbani tunakuwa hapa kila siku. Mungetaka kumsikia Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i na mama wetu mkali Martha Karua na JB Muturi. So tumesema hao wengine nitawatambulisha all of them by name. Then we get one person to speak on their behalf, one word, so that hawa viongozi wetu wapate nafasi ya kutosha waongeleshe taifa. Kenya nzima inamulika hapa Gitugi leo. Si lazima maneno itoke Gitugi. So we want to give sufficient time to these national leaders to speak to the Kenyan people because it's important that we do so. Reverend Vika, tumeshukuru. Your sermon was spot on. Ni kama ulijua roho zetu na fikira zetu. Tumetishwa karibu tuingize baridi, lakini umetutia nguvu. You have told us to be strong. That message is just what we needed, that encouragement. Na hata wewe, you are a man of strength. Unajua hii mashambulizi ilifanywa ilikuwa na nia kadhaa, but one of the plan ilikuwa kushtua makanisa wawache kutualika sisi kanisani. So when we ask Mheshimiwa Njathi akuje akuulize tukuje, hukuogopa. Hata ukisema tutapigwa, hata makanisa itaingiliwa, ukasema tukuje kanisani. Pia you are a man of courage. We want to thank you for allowing us to come here. Niko na viongozi chungu nzima, wale wanataka viti ya MCA, simameni. The various people who want to vie for MCAs, wapigieni makofi. Hapa niko na sitting MCAs, Mheshimiwa Kagori from Rwathia, pigieni makofi. Mheshimiwa Bernard from Mbeere, pigieni makofi. Mheshimiwa Mwangi Mpesa from Genda, pigieni makofi. Mheshimiwa Grace City from Kanyenyaini, pigie makofi. Mheshimiwa Liz Mbugua, Kinyona Ward, anataka kiti ya women pia, na Wairagu kutoka Gitugi Ward. Tuko na viongozi wanataka viti hapa Mathioya. Si kiti ya Mathioya nasikia iko wazi. Is it vacant or it is not? Eh? Si ile MP alienda kwa Kasongo? Muko na yeye ama mmewachana na yeye? So iko nafasi? Ijazwe isijazwe? Asante. Tuko na Mheshimiwa Haniel Jathi. Kenneth Kafue. Tuko na Mheshimiwa Peter Kimari. Tuko na Mheshimiwa Peter Kaburi. Na tuko na Anda Duta wa PLP. Bas, tunaendelea vizuri. We are good, making good progress. Yeah? Wapi Keveti? Pigia makofi. Haya, tuko hapa na former legislators, waheshimiwa wetu wa maana sana. Tuko na senator wetu, mzee wetu wa maana sana hapa Murang'a, kiongozi anaheshimika, the Senator Kembi Gitura. Pigieni makofi. Tuko na kiongozi wetu kutoka Nyeri, kiongozi ambaye anajulikana, firebrand, Mheshimiwa Kabando wa Kabando. Tuko na mzee wetu wa hapa Mathioya, lakini alihamia Nairobi miaka mingi, mzee Mheshimiwa Maina Kamanda. Tuko na mheshimiwa alikuwa Limuru mara mbili, Mheshimiwa Peter Mwathi. Again tuko na former MP Peter Kimari, is still in the same category. Tuko na Secretary General wa Jubilee Party, rafiki yangu, tulisoma naye katika university, Alikuwa anafanya sheria, mimi nafanya political science. Sasa umetoka sheria umekuja kwa siasa, karibu. Mheshimiwa Ole Kenta, pigieni makofi. Tuko na Secretary General wa DCP Hezron Obaga. Tuko na Jane Buthia kutoka Democratic Party. Tuko na James Macharia kutoka Democratic Party. Tuko na Zack Kinuthia, Deputy Secretary General wa Jubilee, hii kijana kutoka hapa Kigumo. Tuko na wale wengine wanataka viti ya ubunge. Tuko na Mheshimiwa Mabati kutoka Githunguri, pigia makofi. Tuko na wakili Boniface Nyamu Kasarani, pigia makofi. Tuko na Karicho kutoka Lari, pigia makofi. Tuko na Kang'ara GN kutoka Githunguri, pigia makofi. Tuko na Muthoni Nyaga kutoka Runyenjes, pigia makofi. Tuko na JB Gachaja kutoka Kandara, pigia makofi. Tuko na Wangechi Warui kutoka Mwea, pigia makofi. Tuko na George Kipuko kutoka hapa jirani Kangema. Of course tuko na Liz Mbugua anataka women rep Murang'a.